Katika sherehe ya siku ya mashujaa katika kaunti ya Kwale, Rais William Ruto alizungumzia wasiwasi unaoongezeka na ambao umezingira mfumo mpya wa bima ya afya SHA. Rais amewahakikishia Wakenya kuwa huduma ya afya inasalia kuwa kipaumbele chini ya mpango wa Bottom Up na kwamba wiki chache zijazo Wakenya wataweza kupata huduma bora zaidi za afya.
Kulingana na Rais William Ruto, Wakenya milioni 12.9 tayari wamejiandikisha kwa bima mpya ya afya SHA, huku taasisi zote za afya za umma na vituo vya afya vya kibinafsi vikiandikishwa kutoa huduma chini ya mfumo huo mpya. Serikali vilevile imetenga shilingi bilioni 3 kulipa madeni ya wahudumu wa afya.
I know this has been a major concern for hospitals that are owed by the former NHIF a lot of money. I want to give them my assurance that from next week, we have already released the money that will go into settling some of the debts that have held back their services under our new program.
Aidha, wafanyikazi wa NHIF wamehakikishiwa kuwa watasalia kazini chini ya masharti ya sheria ya bima ya afya ya jamii. Tangazo hili la rais likituliza wingi wa hofu ya kupotea kwa kazi zao katika kipindi hiki cha mpito.
I want to assure all the former employees and those now serving under our new outfit that no one will lose their jobs.
Mbali na kueneza upatikanaji wa huduma za afya, serikali inajitahidi kuimarisha ugavi wa vifaa vya matibabu. Mipango inaendelea ili kuongeza uwezo wa idara ya KEMSA wa kusambaza dawa vilivyo, huku vituo vipya vya usambazaji katika maeneo mbalimbali vikipangwa kuanzishwa katika kaunti tatu.
To enhance healthcare delivery and ensure the security of medical supplies, the government of Kenya is improving the overall supply chain, starting with capacity upgrades and the establishment of Kenya Medical Supplies Agency regional distribution centers in Kisumu, Embakasi, and Mombasa.
Huku SHA ikiendelea kuzua utata na maoni tofauti tofauti, serikali haina budi ila kujizatiti kuitetea na kuhakikisha mfumo huu unafanikiwa kuboresha upatikanaji wa huduma za afya na bora kwa Wakenya wote. Ann Odida, TV47.